Yesu aliposikia hayo alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Mungu, ili Mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Yesu alimpenda Martha na dada yake na Lazaro. Basi aliposikia kuwa Lazaro ni mgonjwa, alishinda bado siku mbili mahali pale alipokaa. Kisha akawaambia wafuasi wake, "Twendeni Yudea tena." Wafuasi wake wakamwambia, "Rabi, hivi karibuni tu Wayahudi walitaka kukupiga kwa mawe, nawe unataka turudi huko?" Yesu akajibu, "Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa maana anaona mwanga wa ulimwengu huu. Lakini akienda usiku hujikwaa, kwa sababu mwanga haumo ndani yake." Baada ya maneno haya akawaambia, "Rafiki yetu Lazaro analala, lakini nakwenda kumwamsha." Wafuasi wakamwambia, "Bwana, akilala atapona." Yesu alikuwa akimaanisha mauti yake, lakini wao walidhani anamwamsha usingizi wa kawaida. Hapo Yesu akawaambia waziwazi, "Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu ya kuwa sikuwepo mpate kusadiki, lakini sasa twendeni kwake." Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wafuasi wenziwe, "Twendeni nasi ili tufe pamoja naye." Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekaa kaburini siku 4. Mji wa Bethania uko karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwapa pole kwa sababu ya ndugu yao. Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, lakini Maria aliendelea kukaa nyumbani. Martha akamwambia Yesu, "Bwana, kama ungelikuwepo kakangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa Mungu atampa chochote utakachomuomba." Yesu akamwambia, "Kakako atafufuka." Martha akajibu, "Najua atafufuka siku ya mwisho." Yesu akamwambia, "Mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi, hata kama anakufa ataishi, na kila aishiye na kunisadiki hatakufa milele. Je, wasadiki hayo?" Naye akajibu, "Ndiyo Bwana, nasadiki ya kuwa wewe ni Kristo, mwana wa Mungu, atakayekuja ulimwenguni humu." Baada ya maneno hayo, Martha alikwenda kumuita Maria dada yake, akamnong'onezea, "Mwalimu yupo anakuita." Naye aliposikia hayo, alisimama upesi akaenda kumlaki. Maana Yesu alikuwa hajaingia bado kijijini, bali alibaki mahali walipokutana na Martha. Wayahudi waliokaa nyumbani pamoja na Maria ili kumfariji, walipoona anasimama upesi na kuondoka, walimfuata wakidhani anakwenda kaburini kuomboleza huko. Basi Maria alipofika kwa Yesu, mara alipomuona alimwangukia miguuni pake akamwambia, "Bwana, kama ungelikuweko hapa, kakangu angelikufa." Tazama, Yesu alipoona analia na Wayahudi waliofuatana nao wanalia, aliona uchungu rohoni, akafadhaika, akasema, "Mmemweka wapi?" Wakamwambia, "Bwana, njoo uone." Yesu akalia machozi. Wayahudi wakasema, "Tazama jinsi alivyompenda." Wengine wakasema, "Je, huyu aliwafungua kipofu macho hawezi kumfanya huyu asife?" Njiani Yesu aliona Kisha akafika kwenye kaburi. Lilikuwa ni pango limefungwa kwa jiwe. Yesu akasema, "Liondoeni jiwe." Martha dada yake aliyekufa akamwambia, "Bwana, sasa ni siku 4, ameanza kunuka." Yesu akamjibu, "Sikuambii kwamba ukisadiki utaona utukufu wa Mungu?" Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho akasema, "Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikiliza. Nalijua ya kuwa wewe unanisikiliza siku zote, lakini kwa ajili ya watu hawa wanaohudhuria nalisema haya, wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma." Baada ya maneno haya, akaita kwa sauti kubwa, "Lazaro, njoo nje." Maiti ikatoka, miguu na mikono yake imefungwa sanda na uso wake umefungwa kitambaa. Yesu akawaambia watu, "Mfungueni apate kutembea." Wengi wa Wayahudi